Mpenzi mtazamaji wa Thamarat TV, hapa ni katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa, ambako tulipata fursa ya kuja kuwatembelea wakazi wa huku, lakini pia kutazama changamoto zinazokabili madrasa pamoja na misikiti. Huu unaotazama hapa, huu ni msikiti ambao umejengwa kwa miti asili ambayo inapatikana huku, lakini hali halisi nafikiri wewe mwenyewe unaiona jinsi inavyoonekana hapa, manake stara inakuwa ni ndogo sana, hususan katika kipindi cha mvua, lakini hali kadhalika hata kama jua likiwa kali sana, mazingira si rafiki, manake hapa ndiko ambako watu wanamlilia Mwenyezi Mungu kuweza kutatua changamoto na shida mbalimbali. Hapa ni katika kijiji cha Lionja na madrasa hii inaitwa Almadrasati Munawari, lakini ndiko ambako wanafanyia pia ibada zao, nikiwa namaanisha ni msikiti. Lakini licha tu ya kuwa hii ni Madrasati Munawari, lakini pia ndio ni msikiti, hali halisi zinafanana kutoka kijiji kimoja hadi kijiji kingine. Na hapa pia ni sehemu nyingine ambako tulijaliwa kuweza kufika pamoja na kugawa juzuu pamoja na misahafu, kwa sababu wanafunzi kama ambavyo nawaona wapo, na hiki ni kijiji cha Nkowe. Wenyeji wametuambia hapa panaitwa Nkowe. Hii ni katika wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi. Kwa hiyo kama na wewe kutakuwa kuna chochote ulichojaliwa, Mwenyezi Mungu amekujalia kwa ajili ya kuweza kuwafikishia wahitaji katika vijiji mbalimbali katika nchi yetu hii ya Tanzania, basi ni vyema pia ukaweza kushirikiana pamoja nasi kuweza kuwasaidia wahitaji ambao wanahitaji kuifahamu dini ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusoma, lakini pia kama kuna uwezekano wa kuwabadilishia mazingira, basi ni vyema pia tukashirikiana kuwajengea angalau sehemu ya kujistiri, kwa maanisha msikiti au madrasa. Wewe utajua kipi ambacho unaweza ukawekeza kwa ajili ya kesho yako. Mimi naitwa Omar Salum kutoka Thamarat TV. Asante sana kwa kuendelea kutuamini. Mengi mazuri utaendelea kuyapata kupitia hapa hapa, changamoto kadha wa kadha ambazo zinawakumba Waislamu wenzetu huko vijijini. Hadi wakati mwingine, lakini kama hauja subscribe fanya hivyo. Pia unaweza uka like, ukashare na kucomment kuhusiana na hichi ambacho tunakifanya. Asanteni sana kwa kuendelea kutuamini.
Mashehe, darsa mnasoma lakini? Babu, darsa linaenda? Linaenda?
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Sawa sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Alhamdulillah ala kulli hal.